Neno la Bwana linalopatikana katika kitabu cha nabii Yeremia sura ile ya kwanza mstari wa 4 inasema, neno la Bwana lilikuja kwangu kusema, ilipokuwa sijakuumba bado katika tumbo nilikujua, na ilipokuwa hujatoka bado tumboni nilikutakasa, nimekuweka kuwa nabii la mataifa. 6. Nami nikasema, E Bwana Mungu, tazama siwezi kusema kwa sababu mimi ni mtoto. 7. Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, kwa maana utakwenda kwa kila mtu ambaye nitakutuma kwake, nawe utasema kila neno ambalo nitakuagiza. Usiogope mbele yao, kwa sababu mimi ni pamoja nawe nikuokoe, anasema Bwana. Basi Bwana akanyosha mkono wake akanigusa kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu katika kinywa chako. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kuondosha na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Hilo ni neno la Bwana. Neno ambalo nitaka nichangie na wewe ndugu yangu siku ya leo ni kwamba unapitia mambo mengi katika dunia hii. Kuna muda unajiuliza kwa nini mimi nayapitia yote haya? Lakini nitaka tu nikukumbusha kwamba Mungu anakujua. Anajua kwa nini alikuumba, anajua kwa nini alikuleta duniani. Mungu haumbi mtu na kumleta duniani kwa bahati mbaya, hamna. Hakuna mtu ambaye amekuja duniani kwa bahati mbaya. Lakini kila mtu ambaye amekuja duniani hapa yupo kwa mapenzi ya Mungu. Haijalishi unapitia mambo mangapi mazito, lakini hayo yote yapo kwa ajili ya kujenga imani yako na kukuza kiroho tu. Usilie kwa mateso unayopitia leo au kwa tabu unazozipitia leo. Tambua tu ya kwamba yote hayo yapo kwa ajili ya kukuza imani yako na kukufikisha mahali ambapo Bwana amekupeleka. Kuna mateso ambayo unayaona ni mateso leo, lakini yapo kwa kuikuza imani yako tu, na mengine yapo kwa ajili ya kukupeleka mahali ambapo ulitakiwa uwe. Sio kila kitu ambacho ni kizuri ndio kitakupeleka katika mahali pazuri. Kuna vitu vibaya vinakuja katika maisha yako, kuna mateso ambayo yanakuja katika maisha yako, lakini hayakuji katika maisha yako kwa nia mbaya, lakini yapo kwa ajili ya kukupeleka mahali pazuri. Yapo kwa ajili ya kukupeleka katika sehemu nzuri. Yapo kwa ajili ya kukupeleka katika mafanikio yako. Kwa hiyo usilie sana ukakata tamaa, ukaona kuwa Mungu amekuacha, Mungu amekutupa. Wengine wanasema mimi Mungu hanijui, lakini nakuambia Mungu anakujua kabisa. Toka haujakuwa hata tumboni mwa mama yako, yeye Mungu alikuwa anakujua. Alijua ya kuwa utakuwa na akaona kuwa hiki ndiye kipindi ambacho unatakiwa uje duniani, akakuleta. Yote unayokutana nayo hayo, Mungu alijua ya kuwa utakutana nayo. Lakini kwako sasa wewe usikate tamaa. Uendelee sasa kujiweka karibu na Mungu. Unajua kipindi cha matatizo ni kipindi sahihi sana kwa mtu kukaa karibu na Mungu ili apate kujua kusudi ya shida ambazo anazipitia. Yawezekana unapitia shida, mateso, manunguniko, lakini usijue ya kuwa hizo shida zipo kwa ajili gani katika maisha yako. Lakini nakwambia hizo shida, ukikaa karibu na Mungu utajua shida hiyo ipo kwa ajili ya kitu gani. Utajua matatizo hayo yapo kwa ajili ya kitu gani. Matatizo mengine yamekuja ili kukupeleka katika furaha yako. Matatizo mengine yapo kama kipimo cha imani yako ipate kukukuza, uendelee kukua na kusimama vizuri katika kazi na huduma ya Mungu. Na mengine yapo ili kukuheshimisha. Taji zipo katika maisha ya mwanadamu. Kila anayepokea taji ni yule ambaye amepigana vita, na huwezi kupata taji bila kushinda. Anayepokea taji ni yule ambaye alishinda vita. Kwa hiyo vita yako ndugu yangu ipo kwa ajili ya kukupa taji. Kikubwa ni wewe kupigana vizuri kama inavyotakiwa, na ukishinda ujue kwamba utapokea taji. Usiogope majaribu yako, usiogope vita unavyovipitia, usiogope mateso unayopitia. Ni muda wako wewe kusimama vizuri, ni muda wako wewe kumsogelea Mungu, ni muda wako wewe Kuendelea kusimama vizuri ili uweze kushinda tatizo unayopitia, majaribu unayopitia, vita unavyovipitia. Najua yote kwa Mungu yanawezekana, hakuna kilicho kigumu mbele zake. Neno lake li hai tena lina nguvu. Yeye alisema kama mtu akiyatambua makosa yake na kumrudia, naye atamrudia na ataiokoa nchi yake. Kwa hiyo ndugu yangu, usihesabu ni mangapi ambayo umekwisha kuyapitia. Usihesabu uko namna gani, usitazame level uliyoifikia, bali shuka chini mbele za Mungu, mwambie Mungu, ukae karibu na Mungu. Vita yako na matatizo yako yasiyo ya kukuweka mbali na Mungu, bali yawe yenye kukusogeza karibu na Mungu. Ukisogea karibu na Mungu utashinda. Utashinda vita, utashinda majaribu, utashinda mateso, utavuka salama. Usiogope ni mangapi uliyoyapitia. Usitazame umezarauliwa kiasi gani, usitazame umechekwa kiasi gani. Ni muda wako sasa wa kusimama kama mwana wa Mungu. Ukisoma kitabu cha Yohana sura ya 1 mstari wa 12 inasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Wewe unayeliamini jina la Mungu, jina la Yesu Kristo, umefanyika kuwa mwana wa Yesu Kristo, umefanyika kuwa mwana wa Mungu. Ni muda wako wewe kumsogelea Mungu wako na upate kujua ni nini mapenzi ya Mungu katika maisha yako, upate kujua kwa nini upo duniani. Watu wengi wanashindwa mtihani wa maisha ni kwa sababu moja tu. Wengi wanajaribu kukopi maisha ya wenzao na kutizama jinsi walivyoshinda, wakifikiri ya kwamba na wao watashinda kwa njia ile ile. Lakini mtihani wa maisha kila mtu ana wake. Ukitizama mwenzako alishinda namna gani, yawezekana wewe ukashindwa, kwa maana swali lake na la kwako lipo tofauti. Lakini ukisogea mbele za Mungu wewe, Mungu atakuonyesha wewe utashinda namna gani. Mungu atakuonyesha wewe utapigana vita namna gani. Mungu atakuonyesha ufanye nini ili uweze kushinda jaribu na mateso yako. Haijalishi umepitia mangapi, haijalishi umepigwa chini mara ngapi, haijalishi umetenda dhambi mara ngapi, lakini msogelee Mungu. Mungu wetu ni Mungu wa huruma, Mungu wetu ni Mungu wa msamaha, Mungu wetu ni Mungu anayetenda kwa wakati wake. Ukimsogelea Mungu, naamini tu utafanikiwa na utashinda mateso yako, utashinda vita zako, utashinda majaribu yako. Hiyo dhambi ambayo imekulemea, unaona kuwa imekushinda kuacha, na kuahidi ya kwamba ukimsogelea Mungu utaishinda tu, hakuna kilicho kigumu mbele zake. Yeye alisema, njoni kwangu nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Hilo ni neno la Bwana Mwokozi wa dunia Yesu Kristo. Alijua ya kuwa duniani kuna watu ambao wana mizigo iliyowashindwa. Wengine wameshindwa na simu zao. Simu zao imekuwa ni majaribu mazito kwao. Wanakuwa ni watu wa kushinda kwenye mitandao ya kijamii wakitazama picha za pono, za utupu, picha za laana, michezo michafu, huku wakijichezea wao wenyewe wakitaka kujiridhisha. Ndugu yangu, na hayo yote ni mizigo, ipeleke kwa Yesu. Yeye atakusaidia, yeye atakushindia, yeye atakupa nguvu, yeye atakuwezesha, kwa maana mbele zake hakuna kilicho kigumu hata kimoja, hakipo, hakipo hata kimoja. Wengine wameshindwa na mizigo ya uasherati, mizigo ya uzinzi, wengine mizigo ya uchawi. Ndugu yangu, Mungu anaweza kukuwezesha katika shida hilo. Karibu kwake, yeye atakuwezesha. Yesu anakuhitaji, usikae mbali naye. Pasiwepo kitu chochote cha kuweka mbali na Mungu, bali umsogelee yeye awezaye yote, yeye atakusaidia. Mungu wetu ni Mungu wa huruma, mwingi wa msamaha. Yeye anaweza kusamehe, haijalishi umeanguka mara ngapi, haijalishi umezini mara ngapi, haijalishi umejiuza mara ngapi, haijalishi umetenda makosa namna gani, haijalishi umetenda dhambi namna gani. Mungu wetu ni mwingi wa huruma. Haijalishi umeloga watu wangapi, uchawi wako, haijalishi umekuwa na heshima namna gani katika huo uchawi wako, lakini Mungu anaweza kukurumia na kukuosha na kukusafisha damu yako yote uliyoimwaga, akakuosha kwa damu yake takatifu, ukarudi kuitwa mwana wa Mungu.
Ukarudi kubarikiwa na kusimama katika kazi ya Mungu, katika wokovu wa kweli.